Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Hiyo trip ya
Bwana, tuko hapa na maoni ya Watanzania baada ya kuwa Zari Boss Lady bwana amethibitisha kile ambacho alikisema Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz familia yake yote, yani Mama Dangote, Esma na watoto wa Diamond Platnumz Tiffah na Nillan wote wamelipwa pesa na serikali ili kutengeneza matukio mtandaoni kutokea huko London. Sasa Zari Boss Lady bwana amekuja hapa Tanzania, alikuja hapa Tanzania kwa sababu tunafahamu Zari Boss Lady ni ambassador wa makampuni ya hapa Tanzania. Kwa hivyo alikuja kufanya kazi na nini, akawa amefanyiwa interview na kuulizwa kwamba ni kweli watoto wake Tiffah na Nillan watakwenda London kama ambavyo Mange Kimambi alisema, na Zari Boss Lady akakubali ni kweli watoto watakwenda London. Na Zari Boss Lady akasema kwa upande wake hajui, inategemeana na ratiba, lakini na yeye pia inawezekana akaenda London.
Be going to London. Mimi kama mimi, I don't know. Yeah, the kids are supposed to be going to London. Mimi kama mimi, I don't know if I'll manage, but the kids are going.
Zari, thank you so much.
Pleasure.
Asante.
Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamwongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip navyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series, yani wanatengeneza series sasa hivi tu, wana drop yani hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote.
So ndo hivyo, hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi alizungumza. Sasa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo hapa anasema kwamba London kama London, ila Mange Kimambi ni jasusi la Instagram. Huyu akasema kwamba mbona jasusi? Kwa sababu kwamba hana ujasusi, mbona ndoa ya Diamond Platnumz hakujua? Huyu akasema kwamba kajua, ila ushahidi ndio hakuwa nao, ndio maana alishindwa kuposti. Huyu akasema kwamba haina umuhimu, ndio maana hakujua kaka. Huyu akasema kwamba alijua sana tu, hakuwa na strong evidence, na kama unamfuatilia utajua ana value sana ushahidi kuliko kichochote. Kwa sababu kwamba huyu Mange ni wa kumtunza isee. Watu wasichokijua, Mange Kimambi alikuwa mwana CCM kindakindaki. Kwa hiyo kupata nyeti za serikali ni jambo rahisi sana. Maskini kodi zetu, kwa sababu kwamba zero brain mwenzenu anapiga pesa, nyie mmekalia ufala tu. Taarifa si anapelekewa na wambea, anawapa pesa. Hata wewe ukitaka taarifa kwa pesa watu wanakuletea. Ngoja kasa kwamba ona hii ngedere, pesa unamlipa wewe, pesa ulimpa wewe au babu yako ndio kampa. Anasema kwamba unaungana na wapopo. Sijui wala huyu maana gani. Huyu akasema kwamba Mange Kimambi akisema kitu anakuaga na ushahidi. Mange Kimambi taarifa za watu sijui anapataga wapi aisee. Huyu akaja akasema kuna wasaliti wa familia dia. Wasa kwamba hata kwa serikali kuna wasaliti cause Mange Kimambi knows everything. Huyu akasema kwamba anybody who doubt dada wa taifa, basi huyo ni kwamba basi huyo ni adui wa kampeni ya no reform no election. Kwa sababu kwamba nyie ukute Diamond Platnumz mwenyewe anamuuziaga story Mange Kimambi alafu anamlipa. Huyu akaja akasema kwamba labda kwa sababu kwamba so where is the problem? Huyu akasema kwamba team Mange hatujawahi kufeli. Kwa sababu kwamba msema kweli ni mmoja tu. Mange Kimambi akabidhiwe nchi. Tuendelee na no reform no election. Tanzania, hebu fungueni macho yenu. Huyu Mange Kimambi ni blackmailer. Sema kwamba enough is enough to that rubbish. Mange Kimambi ni lidude likubwa. Mange Kimambi ni jasusi. Mange hajawahi kusema uongo. Watoto wameshalipiwa, kwa nini wasiende? Oh, no reform no election. Mama Tiffah amesema watoto wake wanaenda London. Mange Kimambi is the only blogger who says the truth.
Watanzania mumshukuru sana Mange, sisi tunataka mtu kama huyu Burundi. Anasema kwamba ila Mange Kimambi, Mange Kimambi mitano tena, no reform no election. Mange Kimambi ni mmoja tu. Anasema kwamba ambaye anaamini taarifa za Mange Kimambi ni gonga like hapa. Dada wa taifa ni mmoja tu, wengine wafanyakazi. Hakuna cha Diamond Platnumz hapo. Hiko hivi ni mambo ya no reform no election. Kwani Mange Kimambi anasemaga uongo? Mange Kimambi angelikuwa huku Tanzania tunge mkabidhi nchi yetu. No reform no election. Mange Kimambi no reform no election. No reform no election. Anasema wakwende huko, yani hata watokomee duniani, wasionekane, sie kwetu itakuwa bora zaidi, maana tumeshachoka jinsi wanavyochezea kodi zetu. Wakati kuna Watanzania hata mlo mmoja tu kupata ni shida. Anasema Mungu awatokomezee kabisa mbali duniani wasionekane. Mungu apokea maombi na utuonee huruma sie wananchi. Mungu ingilia kati kwa haya yanayoendelea. Anasema pesa zetu za walipa kodi zinatumika hovyo. No reform no election. Mange apewe maua yake jamani, huwa anatupa umbea ambao ni wa kweli kabisa. No reform no election. Anasema kwamba CCM no reform no election. Anasema sasa nini shida jamani, si wanatumia pesa zao? Akasema kwamba sio pesa zao, hao wamelipiwa. Huyo akasema kwamba hujui kitu nyamaza. Wewe naye bwana. Huyo akaja akasema kwamba Mange Kimambi ndio msemaji wetu. Sasa kwamba Mange Kimambi akisema ujue ni kweli. Yani pesa zetu bwana zinatumika kupeleka watu wakale bata. Kwa sababu kwamba yani tunaumia maisha magumu, alafu wao wanakula kodi zetu. Yani naumia sana. No reform no election. Tafuta pesa mdogo wangu. Pesa which unaongelea wewe, pesa yako ni uliozaliwa, kwamba pesa yako ni uliozalisha mfukoni.